Bwana, itazame Clan TV kupitia YouTube channel yetu, jina ni hilo hilo la Clan TV Online, na ukiingia pale jaribu kusubscribe pale ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu kila siku. Ile notification inakuwa inakufikia kwamba tumeweka kitu gani, basi unakuwa wa kwanza kukipata. Hii Clan TV mara zote tunasema elimu, burudani, au tunasema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. Yes, hii ni Kitaa Kinaongea kupitia Clan TV Online. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama hapa mara zote kwa ajili ya kujulishana tu mambo kadha wa kadha katika Clan TV ili tuweze kujulishana masuala ya kiburudani na masuala ya elimu. Sasa leo bwana, katika Kitaa Kinaongea tumeingia mtaani baada ya kuona vurugu mechi kidogo mitaa ya Kariakoo, maeneo ya gerezani. Ndipo na mimi nikasema da, mzee wa Kitaa Kinaongea, acha niingie mtaani kuona nini kulikoni. Na nilipofika maeneo fulani ya gerezani kuelekea kama unaenda hivi maeneo ya kama pale, nikakuta kuna vurugu mechi kidogo. Kuna dada mmoja amedondosha tiketi, ametupa hivi tiketi, basi kazua tafarani. Kuna walinzi ama wagambo wale jeshi wakaanza kumdandia bwana yule dada, na wakamshika mkude mkwide na wakataka kumpeleka kunakohusika kule kwenye manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam ili akalipishwe faini 50,000 kwa kuchafua mazingira. Sasa ndio ikabidi niingie mtaani niulizie kwani shida ni nini. Nikaanza kuulizia wadau, lakini swala kubwa kwamba ukifika maeneo hayo ya Kariakoo kwa sasa hivi, jaribu kuwa makini sana, kuwa makini, zingatia swala zima la usafi. Ukidondosha takataka yoyote basi utakuwa hatiani. Na hili ni agizo la mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul katika swala lake la usafi, la kuimarisha usafi katika jiji lake. Sasa leo nimejaribu kulitazama hilo swala, na swala lenyewe bwana ndio hivyo nimekwambia kwamba watu wengi sana wakifika hapa mjini wanajichanganya, wanashindwa kufanya swala zima la usafi. Ndipo wakati mwingine ukikamatwa ukalipishwa 50,000 kwa maana faini, ama wakati mwingine utafikishwa hata mahakamani kwa sababu wanasema swala lipo kisheria. Sasa nijaribu kuongea na mdau mmoja nimuulize kwamba hili swala la usafi kwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, kukamatwa ama kufikishwa mahakamani, kwamba likoje, wao wamelipokeaje, kwamba elimu ipo ya kutosha ama hawajui chochote kinachoendelea. Mdau yeye anazungumzia swala hilo la usafi katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Goodluck Makaga, ni mkazi wa gerezani hapa nyuma mtaa wa reli hapo nyuma. Mimi ni mkazi hapa muda mrefu kidogo, na kama miaka miwili na kitu, umeona. Kwa hiyo mpaka hii mambo ya kukamata watu wanaotupa uchafu ovyo nimeiona inaanza mpaka sasa. Umeona? Kuna changamoto nyingi. Ya kwanza ni elimu, elimu haitoshi. Nimejaribu kukaa hapa nikazungumza na baadhi ya watu ambao wanakamata. Umesikia? Wanachosema ni kwamba elimu inatolewa lakini elimu haitoshi. Wanasema gari linapita asubuhi, lakini Kariakoo tunavyoifahamu sisi mwingiliano wa watu ni mkubwa sana. Sio kwamba watu wanakuja ni wale wale. Kuna watu wanatoka Mbagala, kuna watu wanatoka Kisarawe, kuna watu wanatoka Kongo. Yaani mwingiliano ni mkubwa sana wa watu. Sio watu wale wale wanaojirudia kila siku. Umeona? Kwa mfano, elimu ingekuwepo kwamba ni gari, huenda ni gari au kipaza sauti au ni matangazo yamebandikwa, usitupe taka ovyo. Kwa mtu akifika cha kwanza anachoona kwamba usitupe taka ovyo. Umeona? Au anasikia gari linatangaza. Umeona? Usitupe taka ovyo, kuna madustbin nini na nini. Ukitupa umekamata taka, umetupa taka ovyo, kuna fine kiasi fulani na fulani fulani fulani, kila mtu anafahamu. Umeona? Lakini sasa hiyo elimu haipo. Wanasema gari inapita asubuhi, mchana kuna mwingiliano mkubwa wa watu. Umeona? Mchana watu wanatoka, lakini mpaka saa hizi kuna mtu kakamatwa pale ametupa tiketi. Huenda alikuwa anatoa simu mfukoni, tiketi imedondoka bahati mbaya. Anashindwa kuambia bana, wewe umedondosha tiketi yako hapa, turuhusi kutupa takataka ovyo. Okota tiketi yako tupa kwenye dustbin. Lakini wao cha kwanza wanachokudaka cha kwanza, pa twende ofisini. Fine kiasi fulani na fulani. Kwa nini usikwambie kwamba okota takataka yako tupa kwenye dustbin? Wanatengeneza mazingira ya wewe ulipe faini au utoe hela. Lakini cha muhimu si uchafu usionekane. Unashindwa kumwambia mtu okota takataka tupa kwenye dustbin, linaonekana ile pale. Bana kuna dustbin pale, cha muhimu wapo kwa ajili ya kuelimisha, sio kukamata. Kuelimisha watu wasitupe takataka. Wasitupe takataka. Ehe, cha kwanza kifanyike kwanza waongeze bana elimu kwa watu. Tumeona at least kwamba matangazo yabandikwe, aidha watu watumie vipaza sauti au gari izunguke mara kwa mara. Litoe hilo tangazo. Bana msitupe takataka ovyo, kama watu umetupa takataka ovyo faini kiasi fulani na fulani. Tumeweka madustbin kila sehemu, kila mtaa una dustbin. Umeona? Kwa hiyo usitupe takataka ovyo. Na kile kiasi cha faini kinajulikana kabisa, kila mtu anafahamu. Bana ukitupa takataka, faini yako ni 50,000, 50,000. Usitoe hela kwa mtu aliyokamata, nenda ofisini katoe hela. Kwa hiyo usitoe hela, labda mtu akikukamata pap ile ukatengeneza mazingira, toa 50,000, kuna mtu mwingine anaweza akawa labda hataki kufika kule akatoa, lakini usiruhusiwe kutoa ukapewe na risiti. Kwa hiyo ukatoe ofisi, usitoe barabarani.
Lakini vivyo kuna dada yeye ataongelea swala zima ambao changamoto wanaoipata wafanyabiashara wale wajasiriamali wanaokaa pembeni pembeni ya barabara pale. Anasema Kuna wakati nafika hadi wanaokamatwa wanadhani kwamba pengine wao wanadili au wanapanga mikakati na hawa maaskari ama askari wa jeshi la mgambo hawa, kwamba pengine wanakuwa wanawapanga, akinunua kitu ile akichana akitupa, basi anakuwa tayari anakamatwa. Inafikia hatua wale askari wa jeshi la mgambo wale wanakuwa kama wanavizia hivi, na katika kuvizia basi wanaonekana pengine wale wa ufanya biashara ndogo ndogo waliopanga bidhaa zao pembeni mle wanaonekana kama wamewapanga. Kwa hiyo tutamwona dada pia akizungumzia swala hilo kwamba ikoje, kwamba wao inaweka katika taswira gani kwa Watanzania.
Kwa jina naitwa Rehema Jackson, mfanya biashara Kariakoo. Changamoto zinakuwepo kwa wateja. Wateja wanaona kama vile tunakuwa tunashirikiana nao wakamataji. Utakapokuwa umenunua kitu anakuambia oh, sisi hatuwezi kununua kitu, tunaona kama mnashirikiana na wakamataji. Kwa hiyo unakuta na sisi tunapata changamoto wafanya biashara. Ni elimu itolewe yani kwa makini, kama kuna uwezekano wa kuweka spika, kuweka nini, ili watu wao anaposhuka kwenye gari mtu anaendelea kupata elimu, kwa sababu kuna wageni wanaokuja ni wengi. Mtu anatoka Kigoma kaja hapa kaangusha kitu kakamatwa, ambacho nakuwa hajui taratibu za huku. Kwa hiyo elimu itolewe zaidi.
Tutaona wahusika wakuu wa swala zima la usimamizi wa usafi katika manispaa hizi, hususan manispaa hii ya Ilala. Sasa tutaona wanazungumziaje, wao watalijibu kwa ufasaha kabisa, na mwisho tutamalizia na afisa mazingira wa manispaa ya Ilala. Yeye atafunga dimba kwa kutolea ufafanuzi swala hili la usafi wa mji wa jiji la Dar es Salaam ama swala zima la usafi wa manispaa ya Ilala.
Kwa kusema kweli, tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na maaskari wake hawa ma JKT na jeshi la akiba wanafanya kazi ambayo kama ameamuliwa na mkuu wa mkoa ni kisheria. Jambo la kwanza, jiji letu lilikuwa chafu sana, makopo yalikuwa mengi, mataka yalikuwa mengi, na kweli mkuu wa mkoa alikaa na wao vijana kuhamasisha mpaka vijijini. Tulienda Vingunguti, kulikuwa hali ilikuwa chafu sana, ilikuwa Buguruni hali chafu sana, na kweli hawa maskari tulikuwa tunawafuatilizia, wameenda wamefanya kazi vizuri sana mpaka maji taka wameingiza kule, wameenda kutoa maji taka Buguruni, sasa hivi iko salama na Vingunguti salama. Na kweli sisi vipindupindu wananchi au Watanzania tunavipenda sisi wenyewe kwa uchafu. Kwa sababu gani? Eneo kama hili la gerezani, eneo la gerezani hili lilikuwa ni chafu mpaka Kariakoo yake mpaka Tabata yake, lakini wameingia askari wa mkuu wa mkoa wanakamata kisheria, kwa sababu ni amri ya mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa akitamka vijana wangu wote mguu pande, basi wote mguu pande, mguu sawa, mguu sawa. Usafi wa mazingira, usafi wa mazingira kuanzia majumbani mpaka we mwenyewe mtangazaji, kuanzia nywele zako, nguo zako, viatu vyako mpaka kupiga mswaki, huo ni usafi wa mazingira. Sasa kuna watu wengine ni wachafu mpaka majumbani kwao. Ukimkamata mtu ametupa tiketi, kwa mujibu wa sheria mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunatumia sisi ni amri, sio ombi. Na hizo faini au maskari wakamata wao hawatoi faini hizo, hawalipishi wao, analipisha mwanasheria, mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa manispaa pamoja na wale au ambao wanakatisha hizo tiketi au wanakabisha hizo listi. Ili ni tamko la mkurugenzi wa manispaa. Moja, usafi kweli jiji la Dar es Salaam ni mzuri, hata nyinyi watangazaji wenyewe mnaona, na hao wafanyabiashara sio watu wasafi. Ukweli kusema, usijitetee.
Swala la usafi ni kwa kila mtu, si mpaka mtu usimamiwe, kuanzia unakotoka mpaka unakokwenda. Kwa mfano hapa ni mjini Dar es Salaam, si ndio? Unapokuja Kariakoo, kumbuka kwamba ushatoka Mbagala, ushatoka sehemu mbalimbali, unapoingia hapa ushaingia mjini. Kwa hiyo kuna baadhi ya tabia inatakiwa uziache kule. Kwa mfano, mtu anaposhuka kwenye gari anakuwa anatakataka aina yoyote. Mfano mdogo ni tiketi. Anaposhuka anatupa tiketi yake kwa jinsi anavyojisikia yeye. Hali ya kuwa kwenye gari kuna dustbin, unaposhuka chini kuna dustbin. Sasa basi, mtu huyu anapokamatwa anasema mimi nilikuwa sijui. Lakini kwenye gari kuna dustbin, anaposhuka kuna nini? Kuna dustbin. Na ukiangalia umri aliokuwa nao yeye anakuambia hajui, ni mtu zaidi ya miaka 50 mpaka 40. Sasa unajiuliza, ina maana miaka yote hajui kwamba kutupa taka ovyo ni kosa? Siku zote kila kitu kinaenda kwa muda. Huwezi kutoa elimu miaka yote. Kuna muda wa kutoa elimu na kuna muda wa ufuatiliaji. Maana ufuatiliaji ni kwamba sasa ni ukamataji. Kwamba tushatoa elimu vya kutosha kwa mtu ambaye hataki kubadilika, basi huyo atakuwa ni lazima akamatwe na atii sheria bila shuruti. Mimi nawashauri wananchi wa Tanzania wabadilike. Na wabadilike kwa lazima, sio wanavyotaka wao. Kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati. Mambo yamebadilika kila kona.
Unapotoka kijijini kwako kuja mjini, basi inalazimika utii sheria na shuruti ambazo ziko pale. Huwezi ukafanya unavyotaka wewe. Kwa mfano hapo tulipo mazingira ni machafu, lakini si kama ambavyo ingekuwepo kama tusingekuwepo sisi. Sisi tumedhibiti kwa kiasi fulani, lakini bado mimi ninachoshauri wa Tanzania wabadilike.
Kwa majina anaitwa Julius Materego, ni afisa mazingira manispaa Ilala. Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia mazingira na pia na vijana wetu afisa mazingira ambao wamepewa semina kwa ajili ya kusimamia habari ya mazingira, kwa ajili ya kusimamia mazingira. Zipo changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo za usimamizi wa mazingira. Inawezekana hata wananchi wengi elimu hii wameipata, lakini wengi hawajipata sana, kwa sababu hiyo inatupa ugumu sana kufanya hii kazi. Kwa sababu inafikia wakati kazi hii inasimamiwa, lakini baadhi ya wananchi wanaona kama vile sio sahihi. Kwa hiyo unakuta lile agizo ambalo la mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuweka jiji letu likawa safi, wananchi wengi hawatii maagizo yale yaliyowekwa. Inatupa ugumu sana kufanya kazi. Nakuta mtu anachafua mazingira, lakini baada ya kukuta amechafua mazingira bado hakubaliani na lile kosa ambalo amelifanya. Kwa hiyo inatupa kazi ngumu sana. Mimi ninavyojua kama kiongozi, hii zoezi linafanyika wazi na ni mchana sio usiku, na watu wanakatokuwa wanakamatwa kwa zoezi hili, watu wanaona, na mtu anapotupa uchafu anaonekana na anahojiwa na watu wakiwa wanashuhudia, na wanaongozana huyu mtu njiani, njia peupe, mpaka wanafika ofisini, watu wanashuhudia. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna askari ambao au maafisa mazingira wanakuta wanajificha, hapana. Wanakamatwa yule mtu wazi kwa kosa lile, na anahojiwa na anapewa elimu na anaongozana naye, maana hawatumii nguvu, ni kitendo cha kuelimisha mtu. Wanaongozana naye mpaka ofisini. Baada ya kufika ofisini anapewa maelekezo zaidi, wengine wanapewa semina mbalimbali na wengine wengi wanapewa semina jinsi ya kutunza mazingira. Kwa hiyo hakuna kujificha wala kwenda pembeni, hakuna. Hiyo itakuwa wanavyosema, sijui, sijawahi kulisikia, nasikia kwako, lakini si kweli, kwa sababu wengi wanakamatwa ni mchana, na akishakamatwa mchana anatoka eneo hili wanaelekea eneo husika ambayo ni ofisi husika, ofisi ya manispaa Ilala Depo. Unafika pale unaingia kwa viongozi, basi viongozi na wale waliowakamata wakifika kwa viongozi, wale waliowakamata hawazungumzi, maana yake wanawafikisha kwa viongozi wale. Sasa aliyopelekwa pale anakaa na kiongozi kupewa elimu zaidi kuhusu afisa mazingira manispaa ya Ilala. Zoezi hili ni sehemu mbalimbali. Zoezi hili ukienda Msimbazi polisi kote kule nje kote watu wanafanya kazi. Ukienda posta wanafanya kazi wa Ilala. Ukienda Mnazi Mmoja watu wanafanya kazi. Ukienda feri watu wanafanya kazi. Ukienda yani wilaya Ilala yote watu wanafanya kazi, na sio hapa tu. Na kwa sababu watu walioajiriwa ni wengi zaidi ya 400. Kwa hiyo watu wamegawanyika makundi. Unakuta hapa wako watu kama 20, ukienda hapa ambako ukienda mpaka darajani pale wako zaidi ya watu 20, ukienda posta, ukienda Msimbazi, ukienda sokoni, yani kila mahali ambapo panahitajika patunzwe mazingira, maafisa mazingira wapo na wanasimamia kazi ya mazingira. Wito wangu ni kuambia wananchi kwamba tuendelee kuvumiliana hili zoezi, tuendelee kuwa makini kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Lengo letu ni kutunza mazingira ili tuweze kubadilika, tunaweza kuwa kama mkoa wa Arusha au Moshi. Maana Dar es Salaam mazingira bado sehemu nyingi wananchi wanachafua sana mazingira. Kwa hiyo mimi naomba kama kiongozi, kama wananchi, kwamba ninaomba wananchi hili swala tulisimamie kiuadilifu, kwa uadilifu, na pia ili zoezi sababu limetoka kwa sababu ngazi ya juu, kwa sababu ya ngazi ya juu mpaka ngazi ya juu itakapotoa maamuzi yenyewe. Lakini hili zoezi ni gumu na bado tunaendelea na mazingira ni, kwa kweli mazingira ni machafu na watu wanachafua mazingira sana kweli, na wananchi wengi wanaga hawakubaliani hili zoezi, yani hili zoezi hawakubali kabisa, limeleta kazi ngumu sana.
Umemwona afisa mazingira wa manispaa ya Ilala akitolea ufafanuzi wa swala zima la usafi wa mazingira katika manispaa yake, na amesema swala hilo bwana lipo kisheria kabisa. Kwa hiyo hakuna longolongo za kupindisha pindisha kwamba pengine labda wanatumia ubabe au wanatumia nini, lakini kubwa kabisa anachozungumza hapo, umemwona anasema swala la usafi wa mazingira lipo kisheria. Sasa mtu ambaye hatofuata utaratibu huo basi atakiona cha mtema kuni.
Atakiona kilichomtoa kanga manyoya bwana. Bwana, nikwambie kitu kimoja, Clan TV inapatikana YouTube, alafu unaweza ukaingia pale una subscribe, alafu unakuwa wa kwanza kila wakati kwa unapata matukio yetu pale tunavyoweka tu, unakuwa wa kwanza kupata matukio yetu kila mara. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Libero. Nikusisitize tu kwamba tunapatikana kwenye Instagram, account yetu inaitwa Clan TV Online, lakini kwenye Twitter tunapatikana @ClanTVOnline, lakini vile vile kwenye Facebook like page yetu ile ya Clan TV Online, lakini kwenye website tunapatikana kama www.clanmedia.co.tz. Alafu mambo mengi pale unakwenda kuyasoma maandiko yetu. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Libero, jezi namba 4, Kione Hamisi Mauruku. Hii ni Kitaa Kinaongea ya Clan TV. Bye.